Karibu katika kurasa za leo magazetini, tukiwa tunapewa nguvu na hotel za Rungwe zilizopo Sinza Afrika sana Kariakoo pamoja na airports kwa huduma ya chakula, malazi na maeneo ya kufanyia mikutano, kumbi pamoja na shughuli mbalimbali, lakini sehemu rafiki nzuri za kupumzika unapokuwa na stress, basi hotel za Rungwe ni salama kwako. Ndivyo ambavyo nakuletea kurasa za leo magazetini. Baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege, ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Afya yalemewa wagonjwa majeruhi wa ajali. Hewa ukaa yawezesha 43242 kupata tiba, ukurasa wa 4. Wizara yafuatilia dhahabu kilo 53 iliyookwa India, ukurasa wa pili. Lakini hapa naona habari picha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na hawa mawaziri. Madaktari kisukari kinaongoza upofu, matatizo ya figo, viongozi mbaroni kwa kuuza ardhi. Aha, kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiangazia michezo, Tanzania ya utaka wenyeji AFCON 2026 2027, Azam kuikabili Ruvu Shooting. Nabi akiri Kagera ilikuwa ngumu. Haya, kamata gazeti la Habari Leo michezo, utapata habari hizi kwa undani. Mwananchi Tanzania, ajali Precision kufumua vitengo fidia kwa abiria zaiva. Naona kuna habari picha rais akiwa na baraza la mawaziri hapa wakijadili. Kamata gazeti utasoma kwa undani sababu vigogo kufyekwa CCM. Zimeainishwa hapo sababu. Kamata gazeti ni mkakati wa kusuka safu mpya, Diallo namba 3, Nyalandu wamo, sura mpya kibao zichomoza na za chomoza, Mwamsiku Shekif Mgeja wafunguka. Lakini Chadema yatangaza msimamo, utata dhahabu ya shilingi bilioni 8 kunaswa India. Serikali yataka mabalozi kushawishi mikataba nje. Mwananchi hilo. Gazeti la Uhuru kweli daima, ajali ya Precision Air, mawaziri wafunguka. Na habari picha leo ya rais akiwa na baraza ya ipo hapa, utaona alikuwa anazungumza kitu gani. Mkakati wa serikali kuhudumia majeruhi. Rais Mwinyi aunga mkono uteuzi ZEC. Rungu la CCM kuwashukia wagombea watoa rushwa. Watupwa Lupango siku 180 kwa kukwapua smartphone. Gazeti la Uhuru utasoma kwa undani. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, waliokatwa CCM watoa ya moyoni. Ripoti ajali ya ndege mwezi ujao. Kuna habari picha ya rais akionyeshwa hapo na mawaziri. Baba mwanawe jela kwa dhuluma ghorofa la ndoa. Haya. Mzee auawa katili, muuaji akutwa kila nyama ya mtu. Wapi? Kamata gazeti la Nipashe utasoma kwa undani. Majira, gazeti huru la kila siku, Precision yafunguka ni kuhusu fidia kwa waliokufa kunusurika kwenye ajali ya ndege yake, yampongeza la Samia kwa msaada anaoendelea kupata. Katika kurasa wa 4 habari utaisoma kwa undani. Naona habari picha ya rais akiwa na mawaziri, lakini taarifa ya ajali ya Precision yatua kwa Samia mawaziri, kurasa wa 4. Kikongwe achinjwa viungo vya banikwa. Hii ni Tanzania ni wapi? Kamata gazeti utasoma kwa undani. TAKUKURU yachunguza miradi ya bilioni 4. Haya, Raia Mwema, muungwana ni vitendo. Vita mpya CCM ni kwenye mikoa 12 ya vigogo waliokatwa. Siri za kutemwa za fichuka. Wafuasi wa Lowassa chali ni pamoja na kina Lembeli, Mgeja, Diallo, Shekif. Kurasa wa 4 utasoma kwa undani. Deni la taifa sasa laitisha Chadema, yaainisha maeneo 6 kulikabili, yalia na hali mbaya mtaani. Bibi adaiwa kuchinjwa akatwakatwa vipande, nyama yake kubanikwa yaliwa. Mganga mkuu athibitisha mbwa kugeuzwa kitoweo. Wateja kibosho wadanganywa ni swala, wapigwa kilo 5,000.
Haya mambo haya. Haya, Raia Mwema mpendo wa michezo, ratiba mtihani Simba Yanga kuwajua wapinzani wao makundi Afrika kesho, ukurasa wa 15. Asfal ndio bingwa wa wanawake Afrika, ukurasa wa 14. Mkazi wa Kilosa ashinda Biko Sports, ukurasa wa 15. Mtoto wa George Weah kuipigania Marekani Qatar. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Nihitimishe na Mwana Sports. Nabi asema Mzize mashine, afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. Kinachoitesa Simba ni hiki, yaandaa surprise nyingine da. Ronaldo achafua hewa United. Haya, kamata gazeti hili kwa undani utasoma yaliyojiri. Niishie hivyo katika kurasa za leo magazetini, ni kusihi uende kwa wakala aliye karibu na wewe ili ujipatie nakala yako na mambo yazidi kuwa mazuri. Asanteni.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.